Gigy Money aliamsha zito huko Instagram. E bwana, nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, kabla sijakuletea story hii ya town ambayo imeweza kuingia kwenye headlines za siku ya leo, mwanadada Gigy Money asababisha mazito huko. Sasa Gigy Money bwana ni miongoni mwa wanawake wachache wa hapa town ambao wamekuwa na trending na headlines kubwa kila siku, lazima waingie kwenye news and exclusive kabisa. Sasa Gigy Money ameonyesha tattoo yake kubwa ambayo ameweza kuichora upande wake wa paja la kulia, na Gigy Money katika paja lake hili ameweza kuchora tattoo ya mtoto wake. Hii inaashiria kwamba Gigy Money life lake ni mtoto wake. Amekuwa akipambana kwa kila namna kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo Gigy amekuwa akimpambania binti yake na kuandisha kwamba yeye hachoki katika jitihada mbalimbali ambazo anazifanya. Wengi wamekuwa wakimchukulia Gigy kama mwehu hivi au kama ana uchizi fulani, lakini Gigy anakwambia yeye anachokifanya anakijua, kwamba anapambana siku zote kutengeneza brand yake kuhakikisha kwamba mjini anaishi kila siku. Mwanadada Gigy Money aliingia kwenye mabifu na wanadada wengi wengi hapa Bongo, ukizungumzia masuperstars ambao walikuwa na mabifu na wanachukiana, lakini pia baadhi ya times tumeona wakirushiana vijembe mitandaoni. Basi ni Gigy. Gigy hakuna mwanamke hata mmoja wa wanamuziki ambao hajawahi kuwa na ukaribu nao. Ukitazama hata mwanamuziki Zuchu kutokea pale Wasafi, tuliona mwanzoni kabisa wakati anatambulishwa kwenye lebo hiyo, bosi wake Diamond Platnumz aliweza kumwomba Gigy Money awe anampa kama nguvu ya mtandao hivi, kuingia naye live na kufanya vitu vingi sana ambavyo kama mwanamuziki inatakiwa aviweze kujitengenezea kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawia. So hayo ndio ambayo yameweza kutrendi kwa siku ya leo. Mimi nikukumbusha kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii iwafikie wadau pamoja na wana mbalimbali.